Na wewe sasa hii roho inatoka. Wewe kuja. Vile inatoka toka. Inakamatwa. Sasa wanatupa shilingi. Shilingi nyingi nyingi za 20. Shilingi nyingi nyingi za 25. Eh? Sasa huyu hii roho inafanyika, inaambiwa okota. Okota. Sasa huyu anaota anaokota shilingi, anaokota 20, anaokota 5 bob, anaokota mbao, anaokota mbao. Ile roho inafanya nini? Inarudi. Huyu kwa sababu ni maskini anaamka anasema, "We, nimeokota pesa usiku. Mimi pastor, nimeota ndoto nzuri leo. Kwa siku zote nimeota ndoto nzuri. Yaani nimeokota makoini hizi zimemwagwa mahali. Zimemwagwa mahali." Ndugu yangu, kuanzia hapo wewe na pesa hamuonani tena. Wewe na pesa hamuonani tena. Alafu unaanza kujikuna mikono. Halo? Unaanza kujikuna mkono. Alafu kitu inakwambia ni kama pesa zinakuja. Mama, ndugu yangu. We ndio kuna kauka. Ndio kuna kauka. Unaanza kujikuna mkono unasema, we raundi hii ushaweka roho ya umaskini. Ile mikono unajikuna nayo, hivyo ndivyo pesa ikishika kwa mikono vile itapotea uelewi. Yaani pesa zikifika kwa mkono ni kama zinatoroka. Yaani kama zinakuona zikipiga kona. Ni kama umedivorce na pesa. Lakini wewe unasema, na mke wangu ni kama leo najikuna mikono ni kama vitu zinakuja. Asije. Alo. Wasaweka roho ya umaskini. Aliye mwerevu anaenda kwa kuhani, anachukua sacrifice, anatani hiyo roho, inarudi back to the same. Hello. That's why Noah aliingia kwenye madhabahu akabadilisha ile roho ilikuwa hapo. Ama so enda tu nikueleze tena nyingine ya mwisho. Yesu ruka. Haya, kamata hapo. Alafu ruka. Tena ruka. Sasa huyu mtu anaota ako hapa, eh? Anaota ako kwa mto. Eh? Na hiyo daraja iko inayumba yumba, iko risk. Halo? Sasa anaogopa akiamka asubuhi ile roho ikirudi isa infect huyu mtu. Ishara maisha yake ataanza kuishi maisha ya wasiwasi. Wasi ni nyingi hizo, nitakuja kueleza wakati mwingine. Mumeelewa? Hakuna kitu kilitendeka kwa maisha yako Mungu hakukuonyesha saini. Alikuonyesha saini lakini haukupata mtu wa kukufunulia ni nini. Hakuna maisha ya mtu yaliharibika na Mungu hakupeana direction. Alipeana direction lakini wala aliopeana direction hawakuchukua hatua. Kuna msichana amekuja hapa. Alikuwa anatafuta mtoto kijana. Bwana yake ni pastor. Ametafuta mtoto kijana akakosa. So ile mimba ambayo amebeba ina miezi 6 7. Wakienda scanning akaniambia ya kwamba pastor, nimeenda scanning tena, mlikuwa hapa mwanzo wakiongea. Nimeenda scanning tena, wamesema tena nimebeba msichana. Wakaanza kukosana kwa nyumba. Alipokuja hapa, mimi nikajua aliota ndoto ako na msichana, ako na kijana, tena akaota ndoto ako na msichana. Yaani ameota ndoto ako na kijana na akageuka akawa msichana. Kuna watu mlikuwa na mimba, ukaota uko na mtoto kijana akageuka akawa msichana, ama ukaota mtoto ako kijana akageuka akawa msichana. Nikaona hiyo kitu. Mimi nikashika hiyo tumbo yake. Saisi ilikuwa miezi 7, saisi amezaa kijana. Na skani ilikuwa inaonyesha unaweza ukabadilishiwa bila wewe kuelewa. Why? If you are not spiritual to understand how spiritual works, utabadilishiwa. That's why unaenda kama uko na kibanda ya mboga, unaweza pata maji hapo. Ama ukapata coin ya shilingi 1.
Ishara yako ukigusa hiyo coin, biashara zako zimeisha. Inua mkono wako juu. Sema kila mchawi aliyetumwa na mtego wowote kwenye maisha yangu, akanitega kwenye ndoto, kwa barabara, kwa pesa, kwa vitu vyovyote, leo hii, leo hii apigwe kwa radi ya damu ya Yesu. Hakuna uchawi kwa maisha yangu kuanzia leo. Wataleta uchawi, lakini hautanidhuru. Kwa jina la Yesu nimekombolewa. Umeelewa? Ukiona coin ya 5 bob, 20 bob kwa biashara zako, acha kuokota ati mimi nilisahau. Si wewe ulisahau. Yaani ati umeiona hapo juu unasema ni wewe ulisahau, si wewe. Wewe huwezi ukasahau pesa hapo juu. Imewekwa hapo intentionally. Next ukigusa, mikono inaanza kushika ganzi. Mikono inaanza kushika ganzi, unaanza kukufa ganzi, biashara makastoma hawaonekani. Kama kanisa kuna mchawi alikuja akakuni hapo. Akakuni hapo kwa mlango, nimesikia alikuja akakuni hapo nje. Kama kanisa wanaweza kuja wakakuni hapo nje. Siku nyingine nikapata wamefunga hiyo mafi kwa karatasi ile ya omena, ile ya white. Wameniwekea hapo kwa mlango, si mara ya kwanza. Wameniwekea hapo kwa mlango, kasupu kanatoka, katokelezea juu. Unajua Wakristo nyinyi ndio mna give up. Mchawi ya give up. Hata umfanyie nini ya give up. Ana matumaini kuna siku atakupata. Lakini wachawi wowote wanaotumia mafi, wanaotumia chochote, leo Yesu anawapiga na radi ya damu ya Yesu. Anawapiga kwa radi ya damu ya Yesu. Tutashika wachawi muishi. Mimi nawapa nguvu ya kumalizana na wachawi, si kuwaweka, kumalizana na wachawi. Wakisikia jina lako wanatoka mbio. Wakisikia ni wewe wanatoka mbio. Wakisikia ni wewe kila jina lako likitajwa kwa department yoyote ya kiuchawi, huyo mganga anasema achana na huyo, achana na huyo, achana na huyo, achana na huyo, achana na huyo. Kuanzia leo, mahali waliweka jina lako, mahali ambapo waliandika jina lako kwa ulimwengu wa giza, wakapeleka nywele yako, wakapeleka vitabu zako, wakapeleka chochote chako, leo huyo mganga apigwe kwa radi ya damu ya Yesu. Apigwe mara moja, apigwe mara moja kwa damu ya Yesu. Na kupa uwezo kwa jina la Yesu. Kule waliweka maisha yako, wakiamuka hiyo kitabu hakuna. Wakiamuka hiyo kitabu hakuna. Ile ajali walipanga ukufe nayo, ile kifo walipanga ukufe nayo, wachimbe kaburi kidogo, maana wanaingia wenyewe, maana wanaingia wenyewe, maana wanaingia wenyewe, maana wanaingia wenyewe, maana wanaingia wenyewe. Kuna watu mko hapa, yaani uko Nairobi, uko na miaka 20 10, hakuna kitu kinatendeka. Kazi yako ni kwenda kwa mwingi, unarudi, unarudi mpaka unasema unafanyaga wapi? Baju. Unafanyaga wapi? Kem kem kem, sijui ni kem kem. Hauna nyumba. Yaani uko kwa mwingi hauna nyumba. Shule yenye watoto wanasoma ya ajabu. Ya ajabu. Kativi kakionekana kwa nyumba yako, lazima mpeleke kwa rono na item. Simu kubwa ukiwa nayo lazima uweke kwa rono na item. Vitu zako zote zimepelekwa kwa rono na item. Hauna hata nguo zako ile mpya.
Nguo zako hata unakusanya unapeleka reli unauza 30 30 30 30 30 30 30 30. Unafikiri huyu mama ameanza biashara ya nguo, ni zile za watoto wake. Wale ulioacha nyumbani, ukirudi nyumbani wamejijenga. Na wao hawajaikanyaga wapi? Uko karibu na mahali kuna kampuni lakini huwezi ukapata kazi. Imagine hapa kampuni ziko hapa ni nyingi sana, lakini huwezi ukapata kazi. Na si ati hakuna kazi, uko na qualification. Wale watu hata hawajui kujenga ndio wanapata kazi. Wewe umejifundisha kujenga, umejifundisha kufanya wiring, plumbing, umejifundisha vizuri. Wale ambao hawana hata experience ndio wako na kazi. Wewe ambaye uko na experience hauna kazi. Wanangu, nawaambia tu leo, kuna watu ninafuta niwaingize kazi. Hata usipopiga makofi, kuna watu naondoa uingie kazi. Uingie kazi wewe mwenyewe, uingie kazi wewe mwenyewe. Uingie kazi wewe mwenyewe. Kwani wewe ulizaliwa aje? Ati shida zote zikikuja ni wewe. Leo Mungu anaanza na wewe. Leo Mungu anaanza na wewe. Jiulize. Wewe jiulize. Masikio uko nayo. Meno uko nayo 32. Nguvu uko nayo ya kufanya. Yaani wewe uko hapa Nairobi, kazi yako ni kulipa nyumba na kukula. Kulipa nyumba na kukula. Yaani chenye kinakupeanga shida sana ni nyumba. Umelipa nyumba kwa hiyo plot mpaka mwenyewe tena amenunua plot nyingine. Yaani kwa rent yako imemnunulia plot nyingine. Tena umeanza nyingine. Mpaka uko hapo kwa plot unasema hii plot wewe acha kulala, ambia mwenzako acha kulala. Maji ndio inafundishwa unataka usiku usaidie. Sasa unapembeleza usingizi. Bwana apewe sifa. Sikiliza. Yaani umekaa kwa plot mpaka unasema naona haya. Ati plot ikijengwa mimi nilikuwa. Mimi nilikuwa hii plot ikijengwa. Nimekaa miaka ngapi? Ngoja nihesabu. Ya. Kwa hii plot nimekaa hivi. Kwa hiyo mambo ya hii area mimi najua. Yaani umekaa hapo mpaka mkazoeana na kiateka. Unaweza pitisha miezi 3 bila kulipa. Mpaka unasema aje? Nikiama kwingine hawatanielewa, afadhali ukiateka. Halo, hakuna mambo ya kuelewana. Ninatuma leo roho ufukuzwe, ufunguka akili. Usipofukuzwa utafunguka akili. Nilipofukuzwa mahali nilikuwa kiateka. Mimi nilikuwa kiateka. Nakumbuka mke wangu alilia hiyo wakati. Nilifukuzwa mahali nilikuwa kiateka. Na nikafukuzwa mchana. Na kamtoto ka siku 3. Siku 3 my first born. Mvua inanyesha, majianeti wa kijiji wakanitupia vitu nje. Halo? Vile nilifukuzwa ndio nilifunguka akili nikapata ploti yangu. Bwana apewe sifa. Halo? Kuna watu mko hapa mpaka sister yako akufukuze ndio uoleke. Nakaa na sister yako, sitaenda mfukuze. Nakaa na brother yangu. Sasa kwa sababu unakaa na brother yako hutawahi funguka akili. Na ninawaombea mama yenu waache kutuma chakula kutoka uzago ndio mfunguka akili. Uko hapa yani unaamini chakula itatu. Sasa wewe hujawahi funguka akili. Nilifunguka akili wakati nilikuwa nalala kwa mtu, nililetwa hapa Nairobi. Nilikuwa nalala kwa mtu kwa kiti. Nikakuja siku moja wamepika kaugali hivi. Halo? Nikienda kuweka hivi kakaisha. Halo? Nikafunguka akili. Nikaanza kufanya kazi ya mjengo, nikatafuta nyumba yangu. Leo yoyote amefungwa akili, Bwana anaifungua leo kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wengine mmefungwa akili ya kufanya kazi kwa kampuni. Uko hapo unaniambia pastor niombee nipate kazi kwa kampuni. Pastor niombee nipate kazi. Ninakuondolea hiyo roho ya umaskini.
Kupa roho ya kusema pastor, nataka tu nifanye kazi kwa kampuni miezi 3 nipate pesa nianzishe kazi yangu, niajiri watu, nataka kuwa boss, nataka kuwa boss. Uko kwa mwindi miaka 5, 6, 7, 8, mwindi, pastor, mwindi asiponiona, mwindi. Hakuna mwenye amewahi kufa akaenda na mwindi kwao. Hapo. Ha? Ukimaliza hiyo mwindi utaachia, okay, hiyo kampuni utaachia watoto wako. Sikia. Na kupa roho ufanye miaka hata kama 4 kwa mwindi, uanzishe kampuni yako. Hata ukiondoka watoto wako watarithi hiyo kampuni ya baba yao. Watakuwa mtumwa kwa sababu ya 30,000. Unalipa 30,000 mpaka unazeekea hapo. Sasa mpaka mahindi yako imekuwa kazi, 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 kazi. Unafurutwa. Ni lini wewe utakuwa mkubwa? Ni lini wewe utaajiri wengine? Niliambia Mungu, Bwana wangu, hata mimi nitaajiri watu. Na watoto wangu vile nimeajiri watu, watoto wangu pia waajiri watu. Uwe mkubwa. Wacha kule na mawazo. Sasa yuji ni kwa mawazo ya kazi, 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 kazi. Hao wamekuandika kazi ni watu kama wewe. Roho ya umaskini ninakwambia ukae kwa mwili miaka 10. Pata neema miaka 3. Uje nikupe roho, fungua botiki yako. Fungua hardware yako. Nenda hapo mahali unauza hoteli, soma vitu vile vinapikwa, chakula vile zinapikwa. Njoo nikupe roho, fungua hoteli yako. Enda hapo kwa saluni, shika mambo miwili, njoo nikupe roho, fungua saluni yako. Madaktari, nyinyi endelea kufanya kazi. Pata pesa, uje nikwambie vile unafungua hospitali yako. Utoke kwa utumwa. Pasa nimeandikwa, unajua niko kwa payslip. Uko kwa payslip. Niko kwa si vibaya kuandikwa kazi, lakini usikuwe na mentality ya kumaliza kufanya kazi, uwe na mentality ya kuanzisha kazi yako. Maaskari, nimeandikwa. Nilikuwa na advice askari mwingine hapa leo. Nikimwambia hivi, hiyo kazi umeandikwa, unaweza ukaifanya kwa muda mchache ukaanza kazi yako. Eh? Niwaulize swali. Ukichukua pesa umwage hapa chini na ndizi nyingi, wewe wacha kulala. Ukichukua pesa umwage hapa chini na ndizi nyingi, ulete nyani, atachukua nini? Ha? Kwa nini achukue ndizi? Ajui pesa inaweza ikanunua. Funguka macho yako. Halo. Ukiweka nyani hapa na maandishi mingi, alafu uweke milioni 1 hapa, atachukua nini? Maana ajui milioni 1 inanunua nini? Kuna watu mko hapa hamfikirii biashara ni kazi. Inaweza ikakulipa kuliko kuajiriwa. Leo uende kwa madhabahu, Mungu aondoe hiyo roho. Akishaondoa hiyo roho, ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Na leo nimeongea na watu wa Tanzania sana mpaka Kenya imeboeka. Okay, Bwana asifiwe. Nyinyi mnaelewa hapa mbele ama mwelewi? Usikubali kuwa mtumwa. Leo ninakupa roho. Au kai mtumwa tena. Ambie mwenzako sikai mtumwa tena. Mwambie sikai mtumwa tena. Maisha yangu yanaanza. Mwanzo wangu unaanza leo. Angalia mwenzako mwambie hata kama asiki nitamlazimizia asike. Nani aliweka Mawe kwa masikio yako hatusikii. Utashika tu. Lazima itendeke. Inua mikono yako juu. Bwana Yesu, hiyo mikono ninatoa kila laana zote, mikosi, uchawi, ushirikina, chochote kilishika pesa ya hiyo mikono, hizo pesa zinarudishwa leo, hiyo mali inarudishwa leo, biashara zinarudishwa leo, ndoa zinarudishwa leo, nyota zinarudishwa leo. I bless the work of your hands. Hiyo mikono yote ninaibariki kwa jina la Yesu. I bless you. Hiyo mikono iende barikiwe. Naona mamilionea wakiinuka hapa, matilionea wakiinuka hapa, watu wa biashara kubwa hapa, walio na makampuni zao wanachipuka hapa, walio na biashara za saruni, wengine wanaandika watu, saruni yako inapanuka mpaka unakuwa na ingine kando, wengine mnapanuka mpaka hata mnasema ukweli hiyo ni mimi niko hivi. Yaani Mungu anaenda kumwaga roho yake juu yako, hautakosa. Manyumba zinajengwa za ajabu, nyumba kubwa, 3 bedroom, 4 bedroom. Bwana anabadilisha agenda za maadui. Kule ulikuwa unang'ang'ana, hutang'ang'ana tena. Kule ulikuwa umefungiwa, ufungiwi tena. Kule ambako uliwekwa unatoka tena, unatoka leo. Kuna mtu anachomoka mahali aliwekwa kwa miaka 10. Kuna mtu anachomoka mahali aliwekwa kwa miaka 20. Kuna mtu anachomoka mahali aliwekwa kwa miaka 30. Kuna mtu anachomoka kwa vifungo leo. Kuna mtu anachomoka kwa laana leo. Kuna mtu anachomoka kwa madhabahu ya kwao leo. Kuna mtu anachomoka kwa madhabahu ya kwao leo. Kuna mtu anachomoka kwa laana leo. Kuna mtu anachomoka mahali walimuweka. Kwa ule mganga waliweka jina lako, unachomoka leo. Kwa ule mganga walichukua picha yako, unachomoka leo. Kwa ule mchawi mganga walichukua nywele yako, unachomoka leo. Mahali waliweka biashara zako, unachomoka leo. Mahali waliweka ndoa yako, unachomoka leo. Mahali waliweka ndoto yako, unachomoka leo. Maisha yako leo yanachipuka leo. Niko kwenye madhabahu ninatabiri. Mahali waliweka maisha yako, Yesu anayachomoa leo. Mahali walishika ndoto yako, ifufuke leo. Maisha ya ufufuo imeanza. Unafufuliwa na watoto wako, biashara zako zinafufuka, ndoto yako inafufuka.